Bana, mambo vipi mtazamaji wa channel ya Bio Media? Uko poa? Kwa upande wangu mimi niko poa sana, lakini pia natumai na wewe uko swadakta kabisa. Leo niko na bonge za story, na kabla sijakusanua story yenyewe basi subscribe channel ya Bio Media, gusa alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tu ambako tunakuwa tumeziachilia kwenye channel hii ya Bio Media. Nikusanua tu kwamba uko sehemu sahihi. Channel ya Bio Media inakusogezea habari mbalimbali pamoja na update zake kila wakati. Nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho kimejiri? Yote hayo unayapata kupitia channel hii ya Bio Media. Uko nami Official Rose D mpaka tamati. Niko na story gani? Shikilia hapo. Unaambiwa bwana Mange ametoboa siri, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hamisa Mobetto ana mimba ya Stephane Aziz Ki. Mwanamitindo, mfanyabiashara, lakini pia mtu maarufu sana kunako taifa letu la Tanzania. Hapa tunamzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto, ameibua gumzo kubwa sana na ni kufuatia muonekano wake mpya wa sasa hivi ambao unamuonyesha akiwa na dalili zote za kuwa mjamzito. Sasa haya yameibuka vipi? Haya yameibuka mara tu baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kutupia picha yake mtandaoni ya hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii. Na nikukumbushe tu kwamba Hamisa Mobetto aliweza kufunga ndoa wiki za hivi karibuni ama siku za hivi karibuni, na aliolewa na mchezaji maarufu kabisa kutoka pale kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Stephane Aziz Ki, na harusi ilikuwa moto, mambo yalikuwa ya moto kweli kweli. So baada ya ndoa tumekaa tunaona vingi vinaendelea, anaendelea kuenjoy maisha yake na mwanaume wake, na amekuwa muda mrefu sana hajaweka picha kunako mitandao. Sasa majuzi hivi aliweza kutupia picha yake mitandaoni. Kama ambavyo tunajua mitandaoni kuna wajuzi wa mambo, kuna vijuzi. Vijuzi ni mtu ambaye anajua kila kitu. So kuna watu ambao wamekagua ile picha alafu tamati wakahitimisha kwamba Hamisa ni mjamzito. Kama ambavyo tunamfahamu dada yetu wa taifa mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Dada wa taifa hapa hanaga dogo, kila kitu lazima atuwekee hadharani tuweze kukijua. Amezungumza kwamba kitumbo bado cha Hamisa hakijatoka kivile, lakini kiukweli ana dalili zote za kwamba tayari tumboni ameshika kitu. Na anasema ukitaka kujua kwamba kweli Hamisa ana ujauzito, angalia mashavu yake, lakini pia amezungumzia pua yake na hata sehemu ya kifua. Anasema ni dhahiri shahiri kwamba Hamisa Mobetto ana kitu tumboni. Amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake na page yake ya Mange Kimambi hapo. Lakini pia anaendelea kuzungumza, anasema hivi ndivyo ambavyo inatakiwa, lakini mwaya shoga yangu, beba mimba. Ni mapema tunajua kwenye ndoa yako, lakini beba mimba umzalie Aziz Ki. Tunajua hela za kulelea mtoto mnaye kwa sababu mnajiweza. Lakini pia amesema ninakupongeza mwaya Shogire, umechukua maamuzi ambayo ni sahihi. Pesa unayo ya kuhudumia mtoto, lakini pia mwanaume wako anayo. Hivyo mashabiki ambao mnajiuliza kuhusiana na Hamisa Mobetto, ni kweli ana mimba? Mimi kama dada yenu wa taifa nimekwisha kuwasanulia, lakini pia kuwaweka wazi. Ni kweli Hamisa Mobetto ana mimba ya Stephane Aziz Ki. Kama kutakuwa kuna jambo basi nitakujeni kuwajulisha, kama ambavyo mnanijua dada yenu sinaga dogo. Ametamatisha kwa kuzungumza hivyo dada wa taifa mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na picha ambayo imemwonyesha mwanadada Hamisa Mobetto kunako mtandao wake wa Instagram, picha ambayo dhahiri kwa wale vijuzi imeonyesha dalili za kwamba ni kama tumboni ana kitu. So kutokana na maneno kuwa mengi, lakini pia Mange kuhakikishia watu kwamba Hamisa ni mjamzito, amefanyiwa interview na moja kati ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania kuhusiana na hili jambo kwamba mashabiki wanazungumza hivi. Amejibu madai hayo ya ujauzito mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kuwa basi hili jambo ni laheri la kupata ujauzito mapema kwenye ndoa changa, ni jambo la furaha sana. Hivyo kama ninayo, watu wasubiri wataiona, maana mimba huwa haijifichi. Ushasikia ile kwamba mimba huwa inaenda mbele hairudi nyuma. So kwa wale mashabiki ambao wanazungumza kwamba ni mimi ni mjamzito, tusubiri kuona, mimba itaonekana, huwa haijifichi. Lakini naongeza anasema jamani, ujauzito ni kitu cha furaha sana kwetu, mimi pamoja na mume wangu, na hizo taarifa tumezifurahia, zimenifurahisha sana. Hivyo kama ninayo si mtaiona jamani, tusubiri kuona. Kupata mtoto mwingine kwangu pia ni furaha.
Itaongezeka, maana mimi na mume wangu Stephane Aziz Ki tumekutana, tunapendana. Watoto ni bahati, so kama ni kupata mtoto ni bahati nzuri, hata pesa ya kuwalea pia kama ambavyo mnajua tunayo. Bana, amejibu mwanadada Hamisa Mobetto juu ya interview ambayo amefanyiwa kuhojiwa kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kina ukweli gani. Amejibu kama hivyo ambavyo nimemnukuu hapo. Anasema ni jambo jema kama mashabiki wameona hilo, na tusubiri kuona kama mimba nayo basi itaonekana, lakini kama hana pia itajulikana. Yote kwa yote, mimba ni jambo la baraka, watoto ni jambo la baraka. Kama pesa iko kuwahudumia, sasa shida iko wapi? Una lipi la kuzungumzia ama taarifa hizi umezipokeaje? Inawezekana wewe ni shabiki wa mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mume wake Aziz Ki. Sasa taarifa hizi za ujauzito kwako zimekaa vipi? Umezipokeaje kama mwanafamilia wa Bio Media, shabiki wa Hamisa Mobetto, shabiki wa Aziz Ki? Drop comment yako chini hapo, alafu tutakuwa tunaipitia vyema kabisa kunako video nyingine. Mimi ni Official Rose Day, endelea kutufuatilia Bio Media. Muhimu subscribe, itakuwa inapendeza sana. Bye bye, mpaka wakati mwingine.